You soon.
Serikali imeshikilia msimamo wake kwamba mtaala mpya wa elimu utazidi kutekelezwa. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amevikashifu vikali vyama vya walimu kwa kile alichokitaja kwamba ni kutowajibika. Oguna amesema kwamba washikadau wote wakiwemo walimu na wawakilishi wao walihusishwa kwenye mpango mzima wa mtaala huo kabla hata ya kuanzishwa. Kadhalika amesema kwamba marufuku ya uagizaji wa vipuri vya magari vilivyokwisha kutumika tayari hairuhusu ama haihusu vipuri vyote bali ni baadhi ya vipuri tu. Amesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa ili kupunguza ajali zinazotokana na matumizi ya vipuri vikuukuu.
Ban is not total. The ban is on selected second-hand spare parts, those that we normally call expendable spare parts. These are things like tie rod ends, tubes, tires, brake pads, brake lining, because these have contributed to the many accidents that we are seeing in the country. Of course, you would recall, I think sometime in February this year, there's a lorry that lost control around Kikopey and hit a matatu, and all the occupants of that matatu lost their lives. Issues regarding whether there was sufficient public participation, whether there was sufficient or there is sufficient preparation in the schools as far as facilities are concerned, about capacity of the teachers. And I'm here to tell you this morning that the implementation of the CBC could not have been rolled out without sufficient public participation. This is a lengthy process that began way back about 5 years ago. And the implementation only comes at the tail end of that.